Kikubwa ambacho kimenisukuma kuja huku ni ukweli kwamba kwanza nianze tu kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa kibali na kuridhia daraja hili la Mpiji Chini lijengwe. Limekuwepo linaimbwa miaka nenda rudi ili daraja lijengwe. Kwa hiyo daraja hili halikuwepo, lakini tunajua kuna watu wengi huku, kuna watu wengi huku ambao wanatakiwa kuwe na mawasiliano. Na maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba daraja hili sasa lijengwe. Na daraja litakapojengwa litakuwa na urefu kama daraja ambavyo nimeambiwa na wataalamu mita 140, mita 140. Kwa hiyo sio daraja dogo hata unavyoona maji yanavyopita. Lakini pia kwa usanifu uliopo bila kuweka na VAT, daraja hili litagharimu bilioni takriban 18.4. Kwa hiyo ni bilioni 18 na milioni 400. Na kutakuwa na lami kidogo upande huu na lami kidogo huu ya kuingilia kwenye daraja. Sasa mkandarasi tayari yuko site, lakini tunajua kwamba kazi nyingi za barabara zinakuwa ni changamoto sana kuzifanya na hasa madaraja. Na nimeambiwa kwamba mkandarasi alikuwa pia amejaribu kufikiria kutatua changamoto ya watu kuvuka kwa kujenga daraja la muda. Na lakini daraja la muda hilo kulingana na maji ambayo yanakuja na kasi yake, daraja lile limeondolewa. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mawasiliano kati ya upande huu na upande ule. Sasa mimi kikubwa ambacho nitaka niseme, na hasa sasa kwa mkandarasi na meneja wa mkoa wa TANROADS Dar es Salaam pamoja na TANROADS makao makuu. Ukiangalia huku kuna watu wengi. Barabara hii ni muhimu sana. Kwa kuwa mvua inanyesha, basi muhakikishe TANROADS mnamsimamia mkandarasi kufanya kazi karibu zote ambazo zinaweza kufanyika wakati mvua inanyesha. Yaani zile zinazowezekana zifanyike, ili mvua itakapokuwa imepungua tutakuwa tumefanya kazi ya huku, tumefanya kazi ya kule. Kwa hiyo inakuwa ni kukamilisha tu kile kipande ambacho kwa sasa hatuwezi tukakijenga. Kwangu mimi nasema suluhu imeshapatikana, daraja halikuwepo. Daktari Samia Suluhu Hassan sasa ameleta fedha, nimeona mkandarasi yupo. Kwa hiyo changamoto tuliyokuwa nayo miaka yote, awamu ya sita inakwenda kutibu ama imeanza kuitibu hilo changamoto. Ndio maana tunaona tayari mkandarasi yuko site. Kwa wananchi wa Dar es Salaam, kwanza kuwa makini. Kuna maeneo ambayo yanafahamika yana changamoto nyingi sana za mafuriko. Kuna ili eneo la upande wa Kawe kwa maana ya Nyaishozi, basi haya mpaka pale Dawasa ni eneo ambalo linafahamika. Kuna maeneo ya Jangwani, kuna maeneo ya Kigogo, kuna maeneo ya pale Kamata, kuna maeneo ya kule Vingunguti, na yako maeneo mengine ambayo nimepata taarifa kwamba kuna changamoto. Moja, unatakiwa meneja uhakikishe kwamba kila wakati awepo mtu kwenye dawati lako anayepokea changamoto mbalimbali, kwa sababu kunaweza kutokea changamoto ambayo inahitaji kutatua changamoto hiyo haraka inavyowezekana, na wakati fulani inaweza ikatokea daraja limekatika, waendesha magari hawana taarifa. Kwa hiyo hakikisheni kila kwenye changamoto kubwa, na hasa kwenye madaraja ama barabara imekatika, kuweka alama za tahadhari, yani kwamba watu wasije wakapata hizo changamoto. Ni hatari sana. Wewe umezoea unapita, kumbe daraja halipo. Maji hapo nafikiri utapita, kumbe unatumbukia. Hakikisheni kwamba mnakuwa na mawasiliano ya karibu sana, na mnaweza mkawatumia sana hata hawa viongozi wetu wa serikali, kwa maana ya viongozi wa mitaa, yani kutoa taarifa. Na hili nadhani liende pia na kwa wenzetu wa TARURA, ni muhimu sana. Watu wengi wanapoteza kwa sababu ya kutokujua hilo la kwanza. Lakini la pili, panapotokea na nafuu yoyote, hakikisheni kwamba mnazibua mifereji na kutoa mchanga, lakini pia pale panapowezekana kupanua mifereji yenu kwa ajili ya kudischarge, yani kutoa maji kwenye maeneo. Na hili nadhani liende kwa nchi nzima, kuwa na dawati maalum katika kipindi hichi cha kupokea taarifa mbalimbali ambazo zinasababisha na mvua, ambayo tumeshatahadharishwa kwamba kutakuwa na mvua. Halafu dawati pale TANROADS makao makuu wana dawati ambalo linapokea taarifa zinazotokea sehemu yoyote na kupeleka wizarani, ili pale ambapo sasa panahitaji nguvu kubwa ya serikali tuweze kuipeleka hiyo. Kwa hiyo mkae kila wakati kupokea taarifa na kutoa tahadhari ama kuzuia kabisa. Yaani msiseme labda itakuwa, kwa sababu ni bora ukakinga watu wasipate changamoto kuliko ukasema wanaweza wakapita alafu daraja likaondoka na tukapoteza maisha ya watu. Na kwa Dar es Salaam hili swala ni muhimu sana kwa meneja wa TANROADS, lakini pia na meneja wa TARURA ambaye ana barabara. Na kwa wananchi bado tuendelee kutoa rai kwamba tusikinge ama kujenga maeneo ambayo maji yanapita, tusiyazuie wala tusizibe mifereji.